Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Somo langu ni tua mzigo wako kwa Yesu. Faida ya kutua mizigo yetu kwa Yesu.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana asifiwe. Endelea mpaka mstari wa 28.
Mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa na lolote.
Inua mikono yako. Achia maisha yake. Inua mikono yako, sema asante Yesu. Napokea nguvu ya kuona. Asante Yesu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Pokea kuona. Ule uchawi ulioachiliwa ukashindwa kuona unaondoka katika jina la Yesu. Nenda na amani.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, Shetani ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Amin, amin nawaambieni, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata atakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, nakushukuru neno lako likawaponye, likawaokoe, likawauishe tena.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu umeshatenda katika maisha yetu.
Amen.
Mzigo ni kitu chenye uzito kinachobebeka.
Ndio.
Mzigo ni mzigo. Kuna watu wameshaokoka lakini bado wanaendelea kubeba mizigo. Mzigo ni kitu kinachobebeka ambacho unaweza ukapewa, peleka kitu fulani mahali fulani, peleka kitu fulani mahali fulani. Mimi na wewe kabla ya kuokoka tulikuwa na mizigo mingi kwenye miili yetu na kwenye roho zetu. Wako watu wengi walikuwa na mizigo ya dini zao, walikuwa na mizigo ya mashetani kwenye miili yao. Unaweza ukaona mtu anatembea lakini kuna mzigo ndani yake, na ndio unazuia kazi na ndio unazuia vitu vingi kama ambavyo umeshaona hapa.
Lipa.
Haleluya!
Amen.
Mungu anataka sisi tutue mizigo. Tunakutana na Yesu na yuko na wanafunzi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitolishinda. Baada ya mimi na wewe kuokoka, tunatakiwa kila kitu kinachokuja katika maisha yetu tumtwishe Bwana Yesu. Hautakiwi wewe kuanza kurudi kwenda kuwatwisha watu mizigo yako ya mateso unayoyapitia baada ya kuokoka, kwa sababu mzigo ulishaachiliwa, tuutue kwa Yesu peke yake.
Amen.
Anamwambia Petro, Kushinda malango ya kuzimu. Wewe na mimi ni kanisa. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Wewe na mimi ni kanisa. Yaani wewe ni nyumba ya Mungu. Hutakiwi kubeba tena mzigo wowote. Bwana wetu Yesu Kristo akikuangalia wewe, anakutegemea wewe uwe bomu la kubadilisha ulimwengu kama ambavyo Nabii Oliver amefanya mahali hapa. Lakini ili uweze kutua mzigo wako kwake, kuna mambo ya kufanya. Cha kwanza, sema, onyesha wengine ambacho Yesu alifanya. Yesu anamwambia Petro, wewe, anamuonyesha, anamsaidia kujitambua, kujijua kwamba hivi mimi niko na huyu Yesu nina faida gani? Anamwambia wewe na kutegemea, yaani kwa wewe mimi nitafanya mambo makubwa, na kutegemea wewe ni kutumia kushinda shetani. Kama wewe hautakuwa tayari kutoa mizigo yako yote kwa Yesu, ikiwemo madeni, mateso, mahangaiko, huzuni, Bwana hawezi kukutumia. Mungu anakutegemea wewe kama alivyomtegemea Petro, wewe ambaye ni kanisa lake, akutumia kumshinda shetani katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sema, onyesha wengine mambo ambayo ulitendewa na Mungu. Anamwambia nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni, na lote utakalolifunga mbinguni na duniani limefungwa. Anamuonyesha Petro, mimi nimesema ili Mungu aondoe mizigo mingine ulionayo iliyobaki, waonyeshe wengine habari za Yesu. Anasema nitakupa ufunguo, anamwambia yeye ameshampa ufunguo. Tukishaokoka tuna kibali cha kumwendea Mungu kwa sababu tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Ndio maana unaweza kuamuru chochote kwa jina la Yesu na kikatokea. Anamwambia nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Sisi tukitua mzigo yetu kwa Yesu, tuna uwezo wa kutamka chochote katika roho kikatendeka katika mwili. Bwana asifiwe. Sababu nyingine itakayoweza kukufanya wewe uishi neno, uishi maisha ambayo Yesu alikuwa anamwambia Petro, utembee na hiyo mamlaka, ni kuhakikisha uwe sababu ya wengine kuuacha wokovu. Kwa nini mizigo imeendelea kwenye maisha yako? Mara nyingine ukijichunguza kupitia masengenyo yako, kupitia hasira yako, kupitia ubinafsi wako, umesababisha wengine wauache wokovu. Mzigo hauwezi kuondoka kwenye maisha yako wa madeni, wa huzuni, wa kilio, kama wewe ni msababishaji wa wengine kuuacha wokovu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Usiwe sababu ya kuwafanya watu wengine kuacha wokovu. Ili mzigo utoke kwenye maisha yako lazima uwe mnyenyekevu. Petro anaambiwa, wewe ndiwe Petro, kupitia wewe utashinda malango ya kuzimu. Wakati unaendelea kuishi katika maisha ya hofu yoyote inapokuja, hebu kumbuka maneno haya. Kama Petro aliambiwa na Yesu atashinda, na wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Tua mzigo wako kwa Yesu. Mungu anasema amekupa wewe funguo. Wakati ule ilikuwa ni Petro, leo ni mimi na wewe. Tuna mamlaka, tuna neema, tuna nguvu, tuna ujasiri wa kumwendea Mungu na kufungua chochote katika ulimwengu wa roho kitokee katika mwili. Ndio maana Nabii Oliver ameanza kwanza kufungua, kukuonyesha Yesu anafungua, Yesu anasema, Yesu anaonyesha njia. Yeye ni njia, kweli na uzima. Sisi tumeshamwamini, lazima tujue mwaka huu tunatakiwa kufanya nini. Lazima tujue kwa nini, nani anasababisha huyu mtu hataki kunipa pesa. Una mamlaka ya ajabu ndani yako, mwana wa Mungu. Lolote utakaloamuru litokee katika mwili litatokea. Kwa nini? Kwa sababu funguo hizi za ufalme wa mbinguni ni maarifa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Kitu kingine kinachoweza kusababisha mzigo usirejee maishani mwako ni wewe kukubali kutembea na Mungu na kuambatana na Mungu kama ambavyo Ibrahimu alikuwa ni mtu wa uzao wa Tera, alizaliwa nchi ya Ura wa Wakaldayo, ni mtu aliyemwamini Mungu. Ili mzigo wowote unaouona kwenye maisha yako uondoke, lazima ukubali kuambatana na Mungu. Kuna watu wanaambatana na Mungu na vitu vyao na miungu yao. Leo kama ulikuwa na mambo ya usiri, sikia ile shuhuda akasema, nilikuwa na mambo ya siri kwenye maisha yangu nikamwendea nabii. Njoo, mlango uko wazi wa toba, wa rehema. Tutakuombea kwa sababu tunayo mamlaka ya Mungu na utaendelea na maisha ya wokovu. Huwezi kufungua chochote kama wewe mwenyewe ni mtuhumiwa. Naongea na mtu. Ambatana na Mungu katika njia zako zote. Haleluya. Ibrahim aliambatana na Mungu. Mwanzo 22:17 utakuta hiyo habari. Aliambatana na Mungu. Watu wengi waliookoka bado wana mizigo, wamebeba vitu kwenye maisha yao kwa sababu wanataka kuambatana na Mungu na watu. Ilimgharimu Abrahamu ujasiri wa kusafiri maeneo tofauti tofauti. Yesu anamwambia Petro, nami nimekupa wewe funguo, lolote utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Ili Mungu afungue chochote katika maisha haya lazima wewe umtii. Abrahamu alimtii. Alipomwambia toka nenda kwenye ile nchi, alienda. Uko tayari kutii ili mzigo uondoke kwenye maisha yako? Mtii Mungu, kubali kulipa gharama kama ambavyo Abrahamu alilipa gharama. Inatakiwa mtu uliyeokoka ukubali kulipa gharama. Abrahamu alilipa gharama ya kumjengea Mungu madhabahu. Uko tayari kulipa gharama ya kutengeneza nyumba yake? Uko tayari kulipa gharama ya kutoa zaka na sadaka zako, zinunue umeme, zinunue maji, zimlishe, zimvishe mtumishi wa Mungu, ziwalishe, ziwatunze watu wa nyumbani mwako? Kubali kulipa gharama hata ya mali yako ili mzigo uondoke katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Ibrahim alilipa gharama ya kumtafuta Mungu. Katika kutafuta uso wa Mungu kuna kupata mateso na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumjengea Bwana madhabahu kama Ibrahim alivyomjengea Bwana madhabahu.
Yes.
Kumfuata Mungu kuna gharimu uvumilivu. Kuna watu mnaomba sana mtendewi kwa sababu hamjaelewa kwamba tayari wewe unao ufunguo katika ulimwengu wa roho. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Watu waliookoka wanajisahau. Unadhani wewe hauna hiyo mamlaka alionayo Nabii Oliver? Ni viwango tu katika ulimwengu wa roho, lakini kila mtu aliyemwamini Yesu ameshapewa mamlaka ya kukemea pepo, ameshapewa mamlaka ya kuamuru fedha ije ikaja, ameshapewa mamlaka ya kuamuru huyu mtu aliye moyoni mwake atoke na akatoka. Mungu ameshatutangazia ya kwamba sisi ni madhabahu, sisi ni miungu tunaotembea juu ya uso wa nchi. Ili mzigo uondoke katika maisha yako, kubali kulipa gharama ya kutembea na Mungu, ya kumsubiri Mungu, ya kuzisubiri ahadi zake. Ibrahimu alikubali kumsubiri Mungu kwa imani. Ebrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huwezi kupokea kitu chochote katika mwili. Haleluya. Kama unaomba, amini Mungu atafanya. Ibrahim ilimgharimu kusubiri mtoto kwa Sara kwa miaka mingi. Na wewe anza kujifunza kumsubiri Mungu kwa ajili ya hicho cheo. Anza kujifunza kumsubiri Mungu kwa ajili ya huyo mke na mume ambaye habadiliki. Anza kujifunza kumsubiri Mungu kwa ajili ya kazi uliyoingoja muda mrefu. Tua huo mzigo wa kutafuta kazi. Na leo watu wamepokea kazi hapa. Biblia inasema kwenye Ufunuo 21:7, hebu soma tuone, mtu ambaye ameshatua mzigo wake kwa Mungu au ambaye anakubali kutua mzigo kwa Mungu, nini kinatokea?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Biblia inasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye atarithi haya. Kwa nini unaendelea kubeba mzigo? Kuna ushindi hapo mbele baada ya kumaliza kazi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia Petro, lolote utakalolifunga mbinguni na duniani limefunguliwa. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Kuna watu wanataka kujitambulisha, kujionyesha, kuonyesha wao ni wakuu, ni wakubwa sana, watakuja katika maisha yako. Isikutishe wewe, nyenyekea na kushuka. Ili mizigo ya kukwazika itoke kwako, jifunze kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinyenyekea hata mauti. Biblia inasema kwenye Wafilipi 2 nadhani mstari ule wa 6, japokuwa yeye alikuwa ni Mungu, alinyenyekea kuona kule kuwa sawa na Mungu ya kwamba ni kitu chochote. Ili mzigo uondoke maishani mwako, mzigo wa kukataliwa, jitahidi uwe ni mtu mnyenyekevu hata unapoishi kwa majirani. Uwe barua njema inayosomwa na watu wote. Haleluya. Usiwe kanisani ni mtakatifu, mtaani wanakuita jambazi, wanakuita majina ya kidunia. Naomba katika jina la Yesu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Haitakuwa sehemu ya maisha yako. Kubali kuambatana na Mungu. Yusufu ilimgharimu kuwa mwaminifu ili mzigo wa madeni, wa kukosa pesa, wa uharibifu wa kila namna uondoke kwako. Kuwa mwaminifu. Kuna watu ni waaminifu kwa maombi na kufunga, lakini sio waaminifu kwa zaka na sadaka, lakini sio waaminifu kuaminiwa na watu wa nyumbani mwao. Kuna mtu ana pesa, anatamani akupe milioni 1 umshikie, anajua utakuja kumrudishia 800,000. Jifunze kumwomba Mungu akupe roho ya uaminifu. Pokea roho ya uaminifu. Ilimgharimu Yusufu kuwa mwaminifu kwa Potifa. Hakutembea na mke wake. Watu waliookoka ni waongo. Ana Mungu alafu ana dhambi katika maisha yake. Kubali kuambatana na Mungu, mzigo ulionao utaondoka wenyewe. Bwana asifiwe. Kama Yusufu alikubali kuwa mwaminifu, Ibrahimu alikuwa mwaminifu, alimngoja Mungu, na we mngoje Mungu, atatenda kwa wakati wake. Unapokazana kung'ang'ana, unarejesha mzigo ambao Yesu ameshasema tuutue kwake. Bwana asifiwe. Kuambatana na Mungu kuna gharimu hata kufungwa. Mwanzo 39:6 hadi 10 utakuta hizo habari pale. Kubali hata kutukanwa, kunenewa maneno mabaya, kuonekana wewe hufai, kuonekana wewe umeokoka unapoteza muda, ili mzigo uondoke ndani yako upate amani. Unapojaribu kujitetea katika wokovu, unarejesha matatizo ambayo Yesu alishayachukua yote pale msalabani. Bwana asifiwe. Kuambatana na Mungu kunaweza kukugharimu kukataliwa kazini, kuonekana wa ajabu, kwa sababu dhambi ni tamu, dunia ni tamu. Lakini leo nakukumbusha, wewe ni wa Yesu, ni mali ya Yesu. Hasira haitakuwa sehemu ya maisha yako. Uzinzi na uasherati hautakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Wivu hautakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Kiburi hakitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Ukiwa na kiburi unarejesha mizigo tena ya maumivu ndani yako. Yusufu alikuwa tayari kusamehe. Ukisoma Mwanzo 37 utakuta habari zake. Je, wewe uko tayari kusamehe? Uko tayari kusamehe? Yesu aliaibika. Unaona hapa anamwambia sitaki mkaeleze habari zangu, kwa sababu ya kutukana, kuongeleshwa sana mambo mabaya. Ukiokoka utanenewa maneno mabaya. Ukiokoka kwa sababu una kitu cha thamani cha tofauti ndani yako, vita haiwezi kukoma kirahisi. Haleluya! Jipigie makofi kwa sababu umeshinda vita yako. Jipigie makofi, umeshinda vita yako. Tambua neno limesema utajaribiwa baada ya kuokoka, lakini umeshapewa mamlaka ya kufunga huzuni na kufungua furaha, ya kufunga uharibifu na kufungua breakthrough katika kila eneo, ili mzigo usirejee katika maisha yako Wokovu. Yesu anachukia watu ambao wanaacha wokovu kwa sababu ya dhiki za dunia. Haleluya. Hebu dhiki ya dunia isikufanye umwache Yesu.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.